Kama Mungu alipanga kukuinua, usikuwe nasema sema siku ndafika Ulaya ndio Mungu atakuinua. Hapana. Kama Mungu alikwambia nitakuinua, hata na hapa hivi Mungu anaweza akakuinua. Bwana asifiwe sana. Danieli aliinuliwa akakuwa mtu mkubwa memu nchi ya utumwani yenye haiko yake ya maprincipe. Mungu anafanyaka zaidi ya maprincipe. Baba yetu jana alisema kitu. Bwana tusaidie sana, tusikuwe na kosa maiba. Mungu anatendaka zaidi ya maprincipe. Principe inasema kama kusema mwanamke azale kwa kutanani na mwanaume. Bwana tusaidie. Mais juu Mungu iko yule ya maprincipe, Maria atazala bila kukutana na mwanaume. Principe inasema ke mtu akieneza âge fulani hastahili tena beba mimba. Mais Mungu jiko zaidi ya maprincipe, Elizabeth atabeba mimba muvuzee. Principe zinasema kama kipofu ifale akuwa na mtu mwenye atamuongoza juu afanye kitu fulani ama juu aende quelque part, lakini juu Mungu iko zaidi ya maprincipe, atakamata matope anapakala kumacho ya kipofu, kisha anamwambia uende, na kipofu anaenda. Mimi naongea na maisha mtu mmoja, nilikuwa namwambia kama haijalishi maprincipe zenye ziko, kama Mungu iko nakuya kutembelea, iko au-delà vile vyote. Unajua sisi pesa ingine tunapenda tulimite Mungu maana Mungu iko ile vile yote. Kama wasema hakuna jambo lisilowezekana kwake, na tujue kama hakuna jambo lisilo, manake yote yawezekana. Kama ndiko nasema yote yawezekana, manake na yote anafanya nini? Yawezekana. Yote ni nini? Yote manake yote, hakuna kenye hawezi. Sasa kuna kwa wakati tunapenda kilia Mungu, unajua Mungu atachomokea hapa. Mara mingi tunangoyaka Mungu haiko ndio kwa anatokeaka. Mara mingi sana. Kwa tunangoyaka.